Klabu ya Simba kwa msimu huu imejipanga vizuri kwa ajili ya ligi kuu na klabu bingwa Afrika. Naona. Sasa kwa hiyo michezo iliyobakia tunacheza na Azam kesho kutwa, kesho. Na tukitoka hapa tunacheza na Lipuli, afu tukitoka hapa tunamfuata JS Saoura kule Algeria. Na tunaamini tunaenda kushinda kwa sababu malengo yetu ni kucheza robo finali hata nusu finali. Kwa sababu Simba imejipanga vizuri, ndio klabu ambayo ukanda wa Afrika Mashariki ndio klabu pekee iliyobakia. Wachezaji tulionao sio wachezaji wale wa viwango vikubwa sana kama timu zetu ambazo tunazoziona ziingia kwenye makundi. Lakini kwa Simba ushirikiano uliopo na chini ya Mo mdhamini, Simba wamejipanga. Ndio maana tumeshinda mechi ya National Al Ahly. Licha ya kwamba alitufunga kwa goli 5, lakini hapa tumechukua pointi 3 naye kwake. Kwa hiyo tunaenda kuchukua pointi 3 kwa JS Saoura. JS Saoura kwa mpira aliocheza hapa Dar es Salaam tukashinda goli 3. Tunaamini kabisa kwa mpira wetu tutaenda kucheza pale Algeria tunaweza kushinda kabisa na kuondoka na pointi 3. Na waasa washabiki na wanachama wote wa klabu ya Simba popote nchini yote Tanzania na nje ya nchi, tuwe watulivu kuishangilia timu yetu, ushindi upo unakuja.
Bro, hapa wewe unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Mohamed, kwa jina lingine naitwa Njugu Yugu.
Njuguyugu, wewe ni mpenzi wa klabu ya Simba.
Mimi ni mwana Simba kabisa, ni halisi kabisa yani.
Simba anaenda kukutana na Azam, lakini vile vile Simba atakutana na Lipuli kabla kuelekea kule JS Saoura Algeria. Labda unazungumziaje mechi hizo?
Nakutana na Azam kesho, nakutana na Lipuli na uhakika kupata pointi 3 muhimu. Kwenye ligi sitaki nipoteze kabisa yani. Nashinda na uhakika wa kushinda. La sijashinda hata pointi 1 nitapata vile vile. Na nikitoka hapo na kwea Mbungo namfuata Algeria Mwarabu.
Viporo wanasema viporo vinachacha na wakati mwingine vichache. Nyinyi mmejiandaje kukabiliana na hivyo viporo?
Mimi vipolo kwa upande wangu haiwezi zikachacha kwa sababu hata nyumba yangu ikikatika umeme na generator, umeme ukikatika tu generator inawaka faster, friji haliwezi likaharibu kipolo. Vipolo vyote nimevitia kwenye friji na ndimu na limao vya kukamulia, mradi vipolo visichache.
Labda unawaambiaje sana Simba wenzio?
Wana Simba wenzangu wasiwe na wasiwasi kabisa katika msimu huu. Iwe klabu bingwa, iwe ligi. Ligi tunachukua, klabu bingwa ikiwezekana vile vile tunachukua, tunaleta Msimbazi. Hakuna kitu kingine kinachoshindikana zaidi ya hapo.